Anaweza akatumia kitu chochote kikawa kama medium, yani kikawa kikapitisha nguvu zake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tukasema aliamua kutumia fimbo ya Musa kupikua ni kitu cha kupitisha nguvu zake. Ile fimbo katika hali ya kawaida ni fimbo, lakini ikiwa katika mkono wa Musa inakuwa ni chombo cha kupitisha nguvu zake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kasema kwa sababu ule ulimwengu wa giza nao unafanya kinyume, nao wachawi walikuwa na fimbo zao, nazo zilikuwa zinatenda miujiza. Nadhani mnafahamu, na hiyo ndio hali tulionayo duniani sasa hivi. Iko fimbo wa Musa, ziko fimbo za wachawi. Sasa pasipo hii neema ambayo tunaenda kuipokea, kama ilivyo kwa Wakristo wengi duniani kote, huwezi kujua fimbo ipi ni inapitisha nguvu ya Mungu, fimbo ipi inapitisha nguvu ya mashetani. Huwezi kujua. Ndio giza ambalo linatanda kwenye kanisa la Mungu. Haleluya. Huwezi kujua. Yaani utafikiri fimbo ni fimbo tu, ili mradi ukitupa inakuwa nyoka. Ajabu. Hapana. Si kila fimbo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitambaa cha Mtume Paulo kikadondokea kikiwa tu kienda kwa watu wanapona na pepo wachafu wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii utasikia kuna na vitambaa vingi. Sasa utajuaje kitambaa cha Paulo na kitambaa cha mashetani? Kazi lazima huyu roho awepo ndani mwako. Ndio maana tunakufuru vitu vingi. Leo hii kuna vitu vingi huku duniani, lakini kwa sababu shetani ameweka vingi vya kudanganya, haina maana hakuna vya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa utajuaje tuko kwenye njia panda? Kwa sababu hii nguvu inayotufunulia, tusema huu ufunuo unaotupa, maanake ufunuo unatuelekeza katika kilicho kweli. Haleluya. Haipo. Nilivyomaliza, nilivyokuwa tunaendelea kuomba mwishoni, nasikia okay, naambiwa okay, toa kitambaa chako. Kitambaa changu si hiki hapa. Hiki si kitambaa, hicho hicho ndichotumia. Hiki. Hiki ni kitambaa tu. Lakini Mungu akiamua kukitumia kama kitu, kama alivyotumia kitambaa kile cha Mtume Paulo, sasa kinabadilika, kinapitisha nguvu ya Mungu. Basi nikatumia hichi kitambaa, kajifuta kama kilikuwa kitambaa cha Paulo kasha kujifuta, nikatembea kwa sababu nataka injili ithibitishwe kwa dalili za Roho na nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikatumia hichi kitambaa kuwa napita kwa watu kukiweka. Mliona kile ambacho kilikuwa kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa ukienda kukutana na vitambaa vya wachawi au wahubiri tu kama mimi, lakini pengine hawana huyo Roho wa Mungu, wanafanya kazi za mashetani, utajuaje? Si vipo? Si vipo? Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Mungu anataka tujazwe na Roho Mtakatifu, tupokee nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nirudie kitu ambacho nimekuwa nikisema. Tunaposema sisi ni warithi, tunarithi, ndio tunarithi urithi wetu mkubwa, uzima wa milele, na hapa duniani tunafanywa warithi wa Mungu. Ni maana yake? Urithi wetu mkuu, nilisema lazima tuwe watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu wanafanana na baba yao kwa nguvu zao, si kwa maneno. Haleluya. Au sio kwa kusema tu. Nikasema tuache. Nikasema kanisa linapaswa kutubu pale ambapo limetembea pasipo dalili za Roho na za nguvu. Na sasa wengine wanafikiri ni utani. Haleluya. Inabidi kutubu. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Unamwakilisha Mungu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huku duniani kuna fimbo za wachawi na fimbo za mashetani nyingi. Wewe ubebe fimbo ya Mungu ili yule nyoka wa fimbo yako ale wale nyoka wengine wa huku duniani, maanake uwashinde wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mikono. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10 sura ya 19 mstari wa 11. Mikono yako, mikono yangu hii unayoiona ni mikono ya mwanadamu. Ikiwa namna ilivyo haina kitu chochote. Mungu akiamua kuitumia, aha, hii mikono yako haiwi tena mikono ya kawaida, bali inakuwa ni chombo, kitu cha kupitisha nini? Nguvu ya Mungu. Ndicho kilichokuwa kwa Mtume Paulo, anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo. Sio Paulo akafanya kwa mikono yake. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nguvu ya Mungu ikatiririka kupita kwa mikono ya Paulo kupita kawaida. Na hapa ndiko pengine ambako unaweza ukagundua nguvu za uongo kwa urahisi. Wengi ambao wanasema zungumza zungumza, ukitaka kujua kwamba ni uongo ni pale ambako unaweza kusema oh, mimi ni upako, ni na upako. Nikisema hivi nikivua nguo yangu wewe unaanguka. Upako huo ni wa mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Upako sio kitu tunachojivuna au sio kitu tunachoweza kusema unacho. Ni neema inayokuja kwa ajili ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakupa kwa ajili ya kutenda, sio kwa ajili ya kutangaza nina upako. Hapa Mungu anatenda kazi zake, na anapoona kwamba oho, mko sawa sawa, anataka, kwa sababu sisi hatujaumbwa, hatuna nguvu ya kujiwezesha wenyewe. Mungu anatuwezesha kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akiona kwamba hawa watoto wangu wanipendeza, sasa kuna wagonjwa katikati yao, ataachilia neema ya uponyaji na atatumia mikono ya watumishi wake, vinywa vya watumishi wake ili kupeleka huo uponyaji. Haleluya. Sasa tuseme kwamba kwa sababu umeponywa kwa mimi kukuwekea mikono au kuomba, niseme kwamba nimekuponya mimi? Niseme kwamba nimekuponya mimi? Unajua kwa nini siku hizi makanisa yanaitwa kwa majina ya watu? Mungu aendelee kutusamehe. Nimesema sijui namna ambavyo wanaita huku. Mungu aendelee. Unajua kwa nini? Kwa sababu yanaitwa kwa majina ya watu, manake wale watu ndio wanaosimama pale, ndio wanaotoa huduma pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu. Na ikisha kuwa hivyo, usimtarajie Yesu mahali pale. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.